Mzungu, ni mfanyabiashara soko kuu la Bukoba. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa sababu ndio amefanya kazi kubwa sana. Bila Mwenyezi Mungu hapa nisingeweza kuwepo hivi. La pili ni shukuru jeshi la polisi. Nifanya kazi kubwa sana kama hivi mnavyoona, wameweza kusaidia duka langu. Duka lililoungua ni la kwanza, mimi lilikuwa lililofuata. Lakini baada ya kupigiwa simu nyingi sana nikatoka nilipokuwa nikaja hapa, kweli nimewambia wavunje duka. Ila nawashukuru sana jeshi la polisi, nashukuru kina rafiki zangu maaskari na nini. Kwa kweli mimi nimshukuru Mungu na niwashukuru jeshi la polisi kwa kazi kubwa waliofanya. Mungu ni mwema, mali yangu nyingine imepona, mambo mengine nafikiri tutajua mpaka kesho.
Maduka yote ni salama na hakuna madhara ambayo yametokea kwa binadamu.
Sasa afande, labda so far, labda hatua gani ambazo mlichukua nyinyi kama polisi baada ya kupata taarifa za tukio hilo?
Jukumu kubwa la msingi kwa jeshi la polisi baada ya kufika hapa ni kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na usalama. Hizi ni mali za wajasiriamali wetu ambapo zimehifadhiwa kwa ajili ya kesho tena kuendelea na shughuli za biashara. Tulihakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba hakuna tukio lolote ya kihalifu kwa maana ya wizi au uporaji wa mali za hawa wenzetu waliopata haya madhara, na hakuna tukio hilo kabisa lililotokea, hakuna chochote kilichochukuliwa kwa maeneo hili. Wananchi wa kwanza ni washukuru sana wananchi waliozunguka eneo hili, wametoa taarifa mapema. Hili ni jambo la msingi sana, lakini wametoa ushirikiano. Kama unavyoona wako wengi maeneo haya, lakini wamekuwa wastaarabu, hawajasogea maeneo ya tukio kwa sababu wanaijua hizi ni mali za watu. Lakini tumekuwa tukishirikiana katika kutoa na kuhifadhi hizi mali pasipo wao kuingilia haya maeneo. Niwashukuru sana na juhudi hizi na ushirikiano kwa majeshi yote hapa mkoa wa Kagera zimeendelea kuonyeshwa na hao wananchi. Tuwapongeze sana kwa hilo na kwa ustahimilivu wao na ustaarabu walioonyesha.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera tulipata taarifa ya tukio la moto kwenye soko kuu la hapa Kagera Bukoba. Na kwa kweli tunashukuru sana, tulipata tukio hiyo taarifa mapema sana na kikosi kilitoka mapema, ilikuwa kama saa 3 karibuni na nusu hivi. Tulipofika kwenye eneo la tukio tulikuta duka la Mr. Ibrahim ambalo lilikuwa linaungua, ile duka ambalo anauza magodoro na mito, na kwa kweli tulifanya kazi nzuri, tulizima moto kwa wakati na kuzuia moto usisambae, na vile vile tuliokoa baadhi ya vifaa ambavyo bidhaa ambazo zilikuwa kwenye ndani ya duka la Mr. Ibra, lakini vifaa vingi, pasenti kubwa vifaa vimeungua na hapakuwepo na madhara kwa binadamu. Labda tu ni waase hasa wamiliki wa maduka, wamiliki wa biashara mbalimbali. Kwa kweli kama kitokea tukio, kwanza tunaomba isitokee tukio, tuwe makini sana kwa kufuata tahadhari kinga na tahadhari ya moto, lakini tokea tukio wapige namba 114 kama walivyofanya, walipiga kwa wakati na sisi tulifika kwa wakati. Lakini chanzo cha moto bado hatujajua. Nafikiri kesho tutapata chanzo cha moto. Sasa hivi tulikuwa kazi ni kuzima moto na kuzuia moto usisambae ili usilete madhara makubwa.
Yangu naitwa mimi Mahmud Omari, ni mwenyeji wa maeneo haya ya manispaa ya Bukoba. Tulimepata kwanza kwenye mitandao ya kijamii kwamba soko la Bukoba limeungua, lakini tulipofikia kwa kweli tunawashukuru jeshi la polisi na zimamoto, tulikuta wameshaanza kuchukua hatua na duka moja ndio limeonekana limeathirika zaidi, lakini tunawashukuru vyombo vya dola kwa maana ya zimamoto na jeshi la polisi wameweza kudhibiti. Kwanza polisi wamedhibiti usalama, lakini zimamoto wamedhibiti moto, na wakati huo watu wa TANESCO wamefika kwa wakati na kuweza kudisconnect umeme na hatimaye kuondoa hii taharuki iliyokuwa inaendelea. Kwa hiyo moto haukuweza kwenda mbali zaidi, umedhibitiwa ndani ya chumba kimoja, lakini vinaonekana na vyumba vingine viwili vimeathirika, lakini chumba kilichoungua kwa kweli ni kimoja. Tunashukuru jeshi letu la polisi kwa kufanya hima, kwanza kulinda mali za wananchi, lakini tunawashukuru zimamoto kwa kuja kwa haraka, kwa maana ya kuja kuzima moto huo.